Mambo zenu jamani, naomba kila atakayeona hii video ashare na mwenzake, amwambie boda wake, amuelimishe boda wake, na kama wewe ni mfanyabiashara basi sikiliza hapa kwa makini. Kuna huu wizi mpya ambao umetokea, ni aina moja ya utapeli. Yaani ni utapeli ambao kiukweli unatisha. Yaani kwa kawaida huwezi ukahisi kama unatapeliwa, ila unatapeliwa. Basi bwana, kuna hiyo siku nikawa nimepata oda, mtu akanipigia simu. By the way, mimi nauza mawigi. Sasa kuna mtu akanipigia simu, halo, naongea na Urembo Discount? Ndiyo, nahitaji mawigi mawili. Anataja mawigi yale makubwa makubwa. Nahitaji water wave inchi 30, nahitaji na body wave inchi 32. Shilingi ngapi? Nikamtajia bei, akaniambia jumla ilikuwa kama shilingi ngapi? Nikamwambia bwana, mpe boda aniletee. Mimi nikampigia boda wangu huyo, njoo chukue wigi dukani mpelekee mteja. Upo wapi? Yupo kwa Msuguri. Kampelekea mteja kweli kwa Msuguri, kafika, kaambiwa kuna duka fulani hapo, fika ziache hizo wigi. Mimi nikakaa masaa 2 boda wangu arudi. Nikaanza kumuuliza, wewe umekwama wapi, mbona haurudi? Akaniambia, ah, sister ndo namsubiria hapa aje kuleta hela. Nikamwambia kwa mliahidiana shilingi ngapi? Akaniambia tuliahidiana 20,000 delivery, ila ni 15,000. Nikamwambia basi poa, rudi na hizo wigi 15,000 nitakupa. Mimi kuna kama kamoyo kalidunda hivi. Akaniambiaje? Ah, wigi kuna sehemu kaniambia niache, ila subiri subiri. Basi amekaa kidogo, mambo yamemfika kooni. Akanipigia simu, dada, mimi nampigia simpati. Nikamwambia ngoja nimcheki. Mimi namcheki, mtu apokee simu. Akasema ah, dada, wigi kuna sehemu aliniambia niziache, afu hela nije kuchukua sehemu. He, ile anarudi wigi hakuna. Na huyo mtu ambaye alikuwa ameziacha hizo wigi kwenye hiyo duka anasema huyo mtu hamjui. Sasa hapo hiyo situation iko hivi. Au matapeli wanachokifanya, anakwambia unapeleka wigi kwenye duka fulani ambayo anakuwa ameshalichunguza kwa muda mrefu. Sijui kama wanakuwa wanamjua huyo mtu au hamjui, whatever. Alafu ukishaziacha hizo wigi anakwambia njoo uchukue hela sehemu fulani. Ukishakuja kuchukua hela sehemu fulani, yeye huku nyuma anakuja anazichukua hizo wigi. Sasa sijui ni dili la huyo na pamoja na mtu mwenye duka au ni mwenye duka pia hamjui. Kwa hiyo ukirudi pale kwa mtu mwenye duka anakwambia kwamba huyo mtu mimi simjui. Wakati naongea naye tu kwenye simu aliniambia tu pokea hizo wigi afu akakata simu. Kwa yani huyo mtu sasa tunakuja kumtafuta baadaye, tunampigia simu hapokei, hapatikani kabisa. And hicho kitu kinawatokea watu wengi sana, ila wanashindwa yani watu wengi hawajakisema. Ndio maana bado kila siku inaendelea. Huyo boda wangu mimi mara ya pili alikuwa anapeleka mzigo wa mtu mwingine, akashtuka kwa sababu kilishamtokea kwangu. Kwa hiyo kitu kimekuwa viral. Share na mwenzako, share na mfanyabiashara wako, muelimishe boda wako, asimpe mtu mzigo bila kulipa, au aambie sijui acha mzigo sehemu, njoo chukua hela sehemu. No. Yani guys, nyie mimi nililia hapa sasa hivi nimeheal, nimepata muda wa kuwahadisia, ila niliumia kupoteza pesa. Imagine wigi mbili ndefu, wigi mbili ndefu share na mwenzako. Ukisikia hii muelimishe mwenzako, muelimishe boda wako. Utapeli mpya huu uko hivi, yani fire.